tu historia yake unajua ni halali yake kuwekewa vikwazo, kwa sababu karne ya 20, miaka ya 90, huyu jenerali ndiye ambaye aliongoza vita vya kuipindua serikali ya Mobutu Sese Seko ikiwa inaongoza Kongo pale. Rwanda waliingia mkataba na majeshi ya Laurent Kabila ambaye ni baba yake na Joseph Kabila, kwamba wakati huo Kabila alikuwa amechoka na alikuwa yupo tayari kushirikiana na yoyote, hata shetani, limradi autoe utawala wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga madarakani pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na alifanikiwa hivyo, lakini alifanikiwa kupitia majeshi ya Rwanda, na mkuu wa majeshi hayo ya Rwanda ambayo alifanikiwa kumuondoa madarakani Mobutu Sese Seko ndiye huyu ambaye amewekewa vikwazo, James Kabarebe. Huyu James Kabarebe licha kwamba alikuwa mkuu wa kuongoza hayo majeshi ya Rwanda kumng'oa Mobutu, lakini pia anashika rekodi ya kuwa raia mmoja ambaye amekuwa mkuu wa majeshi wa nchi mbili tofauti. Amewahi pia kuwa mkuu wa jeshi la Kongo wakati Kongo inapambana kumng'oa Mobutu Sese Seko. Kwa hiyo Marekani wapo sawa kufanya hivi kwa sababu ya vikao ambavyo vilifanywa na Umoja wa Mataifa. Hii shinikizo limetoka Umoja wa Mataifa, walifanya vikao wakawataitisha Marekani kwamba Rwanda ni lazima iwekewe vikwazo. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anakuwa kama mbuzi wa kafara katika Rwanda kuwekewa vikwazo ndo huyo James Kabarebe, ambaye ndiye ambaye aliongoza waasi wa M23 wakati huo miaka ya 90 kuung'oa madarakani utawala wa Kabila. Lakini ni pigo kwa Rwanda kwa sababu ni mtu maarufu sana kwenye siasa za Rwanda. Mbali na historia yake hiyo, lakini jamani, mtu muhimu sana kwenye siasa za kikanda za Rwanda. Ukizungumzia siasa za kikanda unazungumzia diplomasia ya kikanda, kwa maana kwamba hizi nchi za maziwa makuu ambazo Rwanda zimepakana nazo na kuna migogoro mikubwa Burundi, Rwanda, Uganda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa Marekani namshutumu Kabarebe kuwa ni mratibu, yani ni muunganishi kati ya serikali ya Rwanda na kundi la M23. Sasa hicho ndicho ambacho kinamkosti, na historia inaonyesha hivyo. Aliratibu kumng'oa Mobutu Sese Seko pale. Kwa hiyo historia inaonyesha hivyo kwamba anahusika, na wewe ni shahidi. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo imetolewa inasema wazi kwamba Rwanda wanahusika na kuunga mkono kundi la M23. Kwa nadhani Marekani tu wamepewa shinikizo, lakini ni hatua ambayo ilitakiwa kufanyika muda mrefu, ingawa hizi hatua za vikwazo bado zinaonekana sio msaada kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikwazo si mara ya kwanza kuwekewa kwa watu wa Rwanda, lakini bado inaonekana hakuna msaada wote. Kwa nadhani kuna kaunafiki tu ambacho kinaendelea kati ya nchi kubwa za Magharibi, Marekani, Ufaransa, Ubelgiji, hawa Rwanda na hizi nchi za baadhi ya SADC na Afrika Mashariki.
Tunaona kama mzozo sasa hivi unachukua sura ya kikanda. Tumeona rais wa Burundi ameonya kwamba muda wote anaweza kukaa kuna mashambulizi, lakini pia tumeona Kongo kule naye akizidi kupata shida, Chadi. Hivi vita tutazamie kwamba vinaweza kusambaa katika kanda kutokana na mwenendo wake sasa?
Of course vinaweza kusambaa kikanda. Wewe ni shahidi, M23 wametoka Bukavu wanaelekea Butembo. Eneo la Butembo lile ni karibu kabisa na mpaka kati ya Burundi na Kongo na mpaka pia baina ya Rwanda na Kongo. Sasa kinachofanyika sasa hivi, kuna mapigano ambayo yanaendelea. Wanajeshi wa Burundi wanawaunga mkono wanajeshi wa Kongo na wanawasaidia kupigana dhidi ya M23, na wewe utakuwa shahidi, uhusiano kati ya Burundi pamoja na Rwanda umetatizika, na moja kati ya sababu ni Burundi kuonyesha kwamba Rwanda wanakosea kwa hatua yao ya kuwaunga mkono M23. Kwa hiyo tayari kuna mgogoro mwingine hapa ambao unazaliwa kati ya Rwanda na Burundi kutokana na hatua ambazo nchi zote mbili zinachukua dhidi ya Kongo, kwa maana ya kwamba Rwanda ripoti zinaonyesha wanaunga mkono waasi wa M23 na Burundi ripoti zinaonyesha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ni mzozo wa kikanda, tuna mzozo kati ya Rwanda na Kongo, ni jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi zote hizi. Sasa hivi Burundi naye ana chip in kwenye mgogoro moja kwa moja, kwa sababu yeye ni dhahiri shairi amechagua upande kwamba anaingiza majeshi yake moja kwa moja kutetea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo tuko wazi kabisa tunaingia katika mgogoro wa kikanda, na hata hivi vikao ambavyo vimefanywa na SADC, EAC bado havijaja na suluhisho la moja kwa moja. Wewe utakuwa ni shahidi, Kagame aliwaambia Dar es Salaam marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba tumekuwa na vikao vingi kuliko kuchukua hatua. Kwa hiyo hapa ni unafiki ambao upo ndani. Matatizo ya Kongo yanajulikana, shida ya Kongo inajulikana. Sasa jiulize, ni kwa nini nchi zote za Afrika Mashariki hazitaki kuungana kutuma majeshi kuwaondoa M23? Ni kitu gani ambacho kinashindikana hapo? M23 wanapata nguvu kutokea wapi? Kwa nini ripoti zote zinawahusisha Rwanda? Kwa hiyo ukijaribu kuliangazia ili sakata, ni mzozo tu wa kikanda ndio ambao utakuwa unakuwa ukiendelea.
Zungu, mara nyingi ripoti za Umoja Mataifa zimekuwa zikimtaja Rwanda, Uganda hakosekaniki, lakini kama wakati huu kanyamaza sana, ukimya wake unamaanisha nini?
Ukimya wake unamaanisha kwamba huenda ameamua kuwa neutral, lakini historia inamkataa kwa sababu kinachopiganiwa mashariki mwa Kongo ni taifa jipya la Kitusi. Hawa M23 wakiwa Kongo wanaitwa Banyamulenge, lakini wakiwa Rwanda ni Watusi hawa ambao walihamia Kongo kuanzia miaka 1900 mwanzoni. Na ukizungumzia Watusi wanapatikana Rwanda, mashariki mwa Kongo pamoja na Uganda. Na ndio maana nikakwambia mwanzo, chanzo cha huu mgogoro ni mkataba Lemera ambao ulisainiwa kati ya majeshi ya Rwanda na majeshi ya Kongo wakati huo kupitia kwa Laurent Kabila, kwamba ukichukua nchi hii sehemu ya mashariki mwa Kongo itakuwa ni nchi ya ahadi kwa Watusi, na Watusi wanapatikana Uganda, wanapatikana Burundi, wanapatikana pamoja na Rwanda. Kwa hiyo kinachotokea ni nchi ya ahadi ile ya Watusi. Uganda yupo kimya kwa sababu pengine maslahi yake hayajaguswa, na wewe unafahamu, ukiangalia ile jiografia pale Goma, mashariki mwa Kongo, Rwanda anapakana na Kongo kwa asilimia kubwa kuliko Uganda, na wanafaidika moja kwa moja kama M23 anachukua madaraka, kwa sababu M23 wanamiliki migodi pale, migodi mingi ambao wanachukua kodi na kuuza madini. Kwa hiyo kwangu mimi Museveni hatatariki sana, kwa sababu haoni kama maslahi naye unamuhusu, kwa sababu Watusi pia wako Uganda na utaona juzi hapa Jenerali Muhoozi, mtoto wa Museveni, alitoa kauli moja naweza nikasema ni ya kipuuzi sana, kwamba kuna baadhi ya raia wa Uganda ambao wana asili na nchi fulani ambao wanashambuliwa na waasi wa nchi fulani. Sasa sisi kidiplomasia tunaitafsiri kwamba huenda Uganda anataka kuingia katika huu mgogoro kupitia mlango wa nyuma, ila kwangu mimi jibu langu ni kwamba Uganda hajaingia moja kwa moja kwa sababu maslahi yake pengine hayajaguswa kama ambavyo yanaguswa maslahi ya Rwanda. Kama serikali ya Tshisekedi inafanikiwa kurejesha eneo la Butembo, Bukavu, Goma, ni hasara kubwa kwa Rwanda, kwa sababu Rwanda wanafaidika na uwepo wa M23.
Tumeona waasi wanataka wakae meza moja na Rais Felix Tshisekedi, na kumekuwa kuna wito huo kutoka jumuiya zote za kikanda, EAC pamoja na SADC, lakini Rais Tshisekedi ameweka msimamo kwamba siwezi kukaa meza moja na watu waliowaita magaidi, huku kutokuwezekana kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya serikali ya Kinshasa na waasi hawa kuna athari gani, na pengine kuna muda Tshisekedi anaweza kalegeza msimamo?
Kulegeza msimamo ni ngumu kwa serikali yoyote. Kuzungumza na waasi, maana yake ni kwamba umekubali nguvu ya waasi ni kubwa kuliko wewe, na wamekupa pressure na umeamua kukaa nao mezani. Wacha nikupe mfano mmoja, alafu utauelewa sana msimamo wa Rais Tshisekedi wa Kongo. Ipo hivi: mwaka 2014 Tanzania na Rwanda tuliingia kwenye mgogoro mkubwa wa kidiplomasia kutokana tu na ushauri ambao aliutoa Rais Kikwete kumshauri Paul Kagame kwamba zungumza na waasi ili mambo yaende. Lakini Paul Kagame alikataa kata kata, mpaka leo hataki kuzungumza na waasi ambao wanaipinga serikali ya Rwanda. Badala yake anasema atawashughulikia. Serikali yoyote makini yenye nguvu na dola makini haiwezi kukubali kuzungumza na waasi, badala yake ni kuwasambaratisha kwa kutumia mtutu. Ndio formula ambayo anaifanya Tshisekedi. Ingawa kwa Kongo jibu zuri kwake Tshisekedi ilikuwa ni mambo mawili: kubali kuzungumza na waasi ama chagua upande. Kinachomtesa pia Tshisekedi hana upande, yuko mashariki, yuko magharibi, hajulikani yuko upande gani zaidi, Marekani ama upande wa Urusi. Ona alivyoingia madarakani rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore alichagua upande wa mashariki, akaichagua Urusi kumlinda dhidi ya waasi, na unaona mafanikio ambayo ameyapata, na akamkimbiza Mfaransa pale. Sasa kwa nini Tshisekedi asichague upande wa mashariki ili kuendelea kuinusuru nchi yake?
Kwa hiyo mazungumzo ni kitu cha muhimu kwake, kwa sababu jeshi la Kongo halina uwezo wa kukabiliana na M23, ni jeshi dhaifu kuliko majeshi yote ya Afrika Mashariki. Pili, azungumze tu na waasi, kwa sababu ameshindwa kuchagua upande ambao utamlinda. Huwezi kuomba msaada kwa serikali kama ya Chad ambayo si miongoni mwa serikali yenye jeshi bora barani Afrika au serikali nyingine yoyote. Kwa hiyo maana yake niseme kwamba Tshisekedi ameshindwa kuchanga vyema karata zake, majeshi yake yamezidiwa. Ni muda mwafaka wa kuzungumza na waasi, ingawa kufanya hivyo ni kuidogosha serikali, ila hakuna namna, kwa sababu hataki kuzungumza na waasi, ila waasi wanaendelea kusonga mbele. Wameichukua Goma, wameichukua Bukavu, wanaichukua Butembo, na bado tayari ziwa Nyasa, I mean ziwa Kivu tunavyolizungumza lote limekuwa ni base ya M23. Sasa utazungumza nao ili watulize munkari ama hutozungumza nao alafu wanaendelea kuchukua maeneo? Jibu zuri ni kubali yaishe, zungumza nao kulingana na mazingira.
Tumekupata vizuri hapo, lakini inaonyesha kama viongozi wa kanda wanamshinikiza Bwana Tshisekedi kuongea na M23. Tumeona kauli hiyo ikitoka kwa rais wa Kenya na hata rais wa Angola ambaye pia alikuwa anasimamia yale mazungumzo ya Angola. Kagame pia naye anamshinikiza kuongea na M23. Hawa marais wanaomshauri mwenzao kufanya hivi ni kama wanamgeuka au kuna kitu kingine cha siri ambacho sisi hatukijui ambacho pengine Tshisekedi ameingia mkataba na kinamsumbua sasa kuacha ule wa Lemera?
Mbali na mkataba wa Lemera, ni mazingira ndiyo ambayo yanamhukumu. Hata mimi sipendi serikali ya Kongo kujidogosha kwa kuzungumza na M23, lakini mazingira yanataka hivyo. Narudia tena, jeshi la Kongo ni dhaifu kweli kweli, halina uwezo hata 40% la kupambana na waasi wa M23. Wakati huu ambapo Tshisekedi anajinasibu, nitapambana nao, nitawapiga, M23 inazidi kupata mafanikio mashariki mwa Kongo kwa kuchukua majimbo makubwa, mikoa mikubwa. Sasa unasema uzungumzi na waasi, bwana Tshisekedi, utapambana nao, lakini hatuoni mapambano ya jeshi la Kongo dhidi ya waasi. Waasi wanazidi kupiga hatua. Sasa njia ni nini? Aende mezani kuzungumza nao, kwa sababu ni dhahiri shahiri serikali na jeshi la Kongo limeshindwa kukabiliana na waasi wa M23. Wakae mezani wazungumze kwa maslahi makubwa ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila nadhani anachokikwepa Tshisekedi ni kwamba anajua akikaa na M23 mezani, moja kati ya masharti ambayo atayatoa ni wao kutambulika, yani wale Banyamulenge ambao ni Watusi kutoka Rwanda watambulike kuwa ni wananchi halali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waache kule maeneo ya mashariki na wajulikane kwamba wao ni wa Kongo, kitu ambacho hakuna serikali ya Kongo imewahi kukikubali, si Joseph Kabila, si Laurent Kabila, si Mobutu Sese Seko, si wakina Kasavubu wale, si wakina Lumumba. Hakuna serikali ya Kongo ambayo imewahi kuwakubali Banyamulenge kwamba ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo anachokikwepa Tshisekedi, anajua ikizungumza na watu, moja kati ya sharti lao ni watambulike ni raia wa Kongo, hilo walitaka.
Kwa kumalizia, unaona Jenerali Ndayishimiye akiingia kwenye mapambano ya moja kwa moja na Kigali?
Inawezekana kama Jumuiya ya Afrika Mashariki haitachukua hatua. Mwanzo nimekuambia hali ni mbaya, wanajeshi wa Burundi wako front, wanapigana na wanajeshi wa Rwanda ambao wanashirikiana na M23. Yaani ni bato kati ya Rwanda na Kongo, kati ya Rwanda ambao wanashirikiana na M23 dhidi ya Burundi ambao wanashirikiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wewe ni shahidi, kabla hata ya huu mzozo wa M23, Burundi na Rwanda hawakuwa katika mahusiano mazuri. Serikali ya Burundi ilishtumu Rwanda kwamba wanawaunga mkono waasi wa Red Tabara ambao ni waasi wa serikali ya Burundi. Lakini kingine cha muhimu ambacho lazima ukifahamu, Rwanda na Burundi kuna makabila mawili makubwa, kuna Watusi na Wahutu. Rwanda Kagame ni Mtusi, huku Burundi anayetawala ni Muhutu. Kwa hiyo lazima kuwe na changamoto kulingana na historia na hali ya mambo jinsi ambavyo inaenda. Kama Jumuiya ya Afrika Mashariki haitokuwa na makali yake na kuchukua hatua za haraka, of course mgogoro wa kikanda unaenda kutokea. Rwanda na Burundi wataingia vitani kama Jumuiya ya Afrika Mashariki haitokuwa makini.
Huyu Matamela Ramaphosa ni amekaa kimya kwa kuona kwamba maneno anayoambiwa na Kagame yale yalikuwa ni mazito, ama kuna plani ambayo Pretoria nayo inafanya kujibu maneno yale yaliyotolewa na Kagame dhidi ya Afrika Kusini na rais wake?
Inawezekana yote ni majibu, lakini hakuna sababu ya msingi ya Afrika Kusini kuingia vitani na Rwanda kwa sababu ya M23, hasa ukizingatia jiografia ilivyo kati ya Rwanda pamoja na Afrika ya Kusini. Unazungumzia mashariki mwa Afrika Dhidi ya kusini mwa Afrika. Miundombinu ya kwetu Afrika ni tofauti kabisa tunapopigana vita. Kama zingekuwa ni nchi jirani zingeweza kuingia vitani, ila hizi sio nchi jirani. Kwa hiyo ni maneno tu ya kidiplomasia ya kawaida kurushiana kwa nchi na nchi, na hii kwa Kagame si mara ya kwanza. Huyu Kagame kaingia kwenye mgogoro wa kidiplomasia na Burundi, amewahi kuingia kwenye mgogoro wa kidiplomasia na Tanzania. Kagame na Museveni ni marafiki, wamepikwa pamoja hapa nchini kwetu Tanzania, lakini wamewahi kuingia kwenye mgogoro, yani Rwanda na Uganda. Kwa hiyo kwa mtu kama Kagame, kwa profile yake na kwa tabia zake, huwezi kushangaa akirushiana maneno na kiongozi wa taifa fulani. Imekuwa ni kawaida yake, ingawa hatuwezi kubeza uwezo wa Kagame katika intelijensia kijasusi. Tunasema ana cheo cha high profile mission. Ni rais pekee wa Afrika Mashariki ambacho ana cheo hicho cha high profile mission. Ni cheo muhimu sana kwenye intelijensia, rais ukiwa nacho, kwa maana ya kwamba anapata faida mbali na kwamba ni rais, lakini ana uzoefu mkubwa sana wa kijeshi. Amepikwa Monduli hapo Arusha, amepikwa sehemu moja ya siri ambayo iko Morogoro. Alitusaidia huyu Kagame kwenye vita dhidi ya Uganda. Yeye ndio alikuwa mkuu wa intelijensia kwenye kikao ambacho kilifanyika Moshi, kinaitwa Moshi Conference, kabla ya Tanzania hajaenda kumpiga Idi Amin. Kwa hiyo ni rais ambaye licha ya kwamba ni rais, lakini ana uwezo mkubwa mno wa kijasusi, ana uwezo mkubwa mno wa intelijensia, na wenzake wanamfahamu na wanalijua hilo. Kwa hiyo nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinampa kiburi. Ni mzuri mno kwenye intelijensia Kagame, that's why tunampa cheo.